We. So unasema hapa hakuna chuma imetumika?
Hapa hakuna chuma na situmiangi chuma.
Ni mawe tu umejengea.
Ni mawe tu.
Hii kokoto unakoroga unaweka ama ni mawe unajengea hivi na?
Kokoto hii tunajenga juu ya kokoto.
Oh, unakorogea. Sasa hapa unaweka mbao, unaweka mbao, unakorogea. Inaendelea kupanda. Unaona pia umeweka nguzo. Hizo nguzo pia hazina chuma.
Hapana.
Kokoto tupu.
Hii ni kokoto, ni mawe nimejenga na nikapika kokoto.
Sasa kama waterproof unatumianga kiasi gani waterproof? Kwa mfuko moja ya simiti waterproof unaweka kiasi gani?
Waterproof moja ama mbili. Moja na kitu italingana ni wapi najenga.
Kilo moja.
Abe mwana kwako baya. Wewe utama.
Chora kuongeza hii. Oh, sawa. Sasa alafu unaona huyo eka 10 eh? Unaandika.
Kwa hivyo hii ndio ya mwisho kwenda hivi.
Hii ndio ya mwisho kwenda hivi.
Na ameenda mpaka wapi?
Hii inaenda mpaka huko juu. Sasa tukitoka pale utapata maji inaenda hivi. Iko juu.
Sasa mtumishi, mimi niko na swali.
Acha tu.
Mimi shamba yangu iko kwenye mto kama hivi, lakini seasonal. Kwa sababu ya kinyesha hiyo maji inapita inaenda huku kwengine kunakauka.
Inapita.
Sasa nilikuwa nafikiria kama ni kuyashika kama hivi, hakujai mchanga.
Kuna ile una
Wacha kwanza ni tufanye introduction. Hello my good people, viewers wa Mutisya Maweu Bench, karibuni sana. Hapa leo tuko tena Mitaboni na hapa tuko na mtumishi. Kama venye mliona tulikuwa kwa ile video nyingine iliyopita, watu wengi mliniuliza maswali mengi, wengine mkaniuliza huko ni wapi. Hapa ni Machakos County, mahali kunaitwa Mitaboni na ni karibu tu. Ukiwa Mitaboni ni just a distance kidogo tu na unafika kwa mtumishi. Na kwa hivyo leo tumekuja kuona maji juu mlikuwa mnatuuliza maswali juu ya maji. Kwa hivyo mtumishi atakuwa akitueleza kuhusu venye alianza kufungia hii silanga, na kwa hivyo tufuateni, na vile vile tutakuwa tukiwapatia namba ya mtumishi. Wale walikuwa wanaitisha, wengine wasomangi kwa comment section wanaona namba. Kwa hivyo karibu sana mtumishi.
Asante sana.
Sasa umesema hapa ndio ulianzia sasa hapa.
Hapa ndio nilianzia, hii ndio ya ile nilifikia pale kufungia, ndio kwa ajili ya kuzuia ile siko six. Hii ndio ya kwanza mwisho. Pale nilikuja nikafungia mwisho ili kuzuia mchanga usiende kwa hii silanga siko nyuma.
Na sasa mchanga ile inaletangwa kutoka huko upstream, eh? Ikija hapa unafanyanga aje ndio isiende huko?
Ikija hapa tunaitoa. Tunaitoa ndio hii kibaki hivi.
Mnatoa na nini?
Tunatoa na mikono, tunaita vijana wanatoa kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono.
Oh. Wow. Na hamjawahi kuwa na challenge kwamba imepita hiyo mchanga mpaka ikajaza hizi zile silango zingine mkakwama?
Hapana, haikuangi hivyo, haiwezi kuwa hivyo kwa maana kwanza tulichimba.
Oh.
Tulichimba, sasa hata hiyo mchanga ikija inakujanga kidogo kidogo.
Mlichimba chini chini chini.
Tulichimba chini. Sasa hiyo ukuta wote hii ukuta unaona hii. Hiyo ukuta ni ya mchanga kutoka hapa.
Oh, hiyo ni mchanga ile mnatoanga hapa.
Si unaona hiyo ukuta ni mawe ya hapa ndani.
Yeah. Oh, yeah.
Sasa tulichimba sana tukatupa mchanga juu na pale tukatupa pale juu. Sasa mchanga ukakuwa ya kwamba ukija unakwamia hapa, kama inapita inapita kidogo.
Ah, ni kweli. Yes.
Na unajua silanga ni mingi, sasa haiwezi kujaza yote safari moja.
Na hii maji huwa inaisha kutoka kule inatoka?
Kule inatoka inaisha, lakini ikiisha hizi haziishi.
Oh, inakwama hapa sasa mnatumia hii.
Inakuwa tunatumia hii. Sasa wakati huu tunakuwa wakati wetu sasa, wakati tunaendelea na kupanda, tunapanda saa zingine na kutengeneza mitaro ya kunyunyuzia. Ndio tunaendelea, wakati mvua inakuwa kidogo, tunaongezea maji kwa mimea.
Oh.
Tukiongezea maji kwa mimea, basi mimea inajikasa kwenda, kwa maana kulikuwa na mvua. Sasa mimea ikijikasa kwenda, sasa tunarudi kuja hii maji ikiwa inaendelea na kupita hivi, tunatumia ile inapita.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Wakati mwingine wakati inakuja kuisha kusimama, tunatumia za silanga. Sasa mimea inakuwa juu.
Nasilangile. Oh, yeah. Alafu sasa watu wamekuwa wakiniuliza hii umetumia material gani kutengeneza hii kufunga?
Hapa tu ni mawe peke yake na kakoto, sijaweka chuma chochote, na cement na waterproof.
Mawe na kokoto na simiti. Ai, ai. Oh. Mnatumia waterproof ya nini?
Moses mtilia kama.
Kwa ajili ya kuharden the nini haraka.
Oh, kwa ada niyo. Kwa maana mnajengaga tu maji ikiwa inapita.
Saa hii nikiamua kujenga hapa najenga ikiwa inapita.
Oh.
Sijengaji kwa maana wakati maji haiko. Wakati maji haiko ndio tunatoa mchanga.
Mnatoa mchanga.
Tunatoa mchanga. Lakini saa hii, hata saa hii tuko saa hii. Naweza jenga hata saa hii.
Na uko na mpango wa kuongezea juu ndio maji pia ikuwa mengi hapa?
Niko na mpango ya kuongeza, kuna zile naendelea na kuongeza kwa juu.
Na sasa tuseme ulianzaje, kwa sababu najua katika mwanzo wa kila kitu lazima kukuwe na cost implication, yani ulianzaje na capital ya kufungia hii maslahi, kwa sababu kufungia maji si kitu rahisi. Mimi nimejaribu kufungia huko nyumbani na ili cost mpaka nikaogopa.
Kuna watu walikuja hapa hawa kuweka nini karatasi. Wakawa wakaniambia nichimbe huko ndio maji wakati inapita hivi nikuwe naweka maji huko. Sasa ndio nikafikiria nikaona ya kwamba kama hiyo maji ninaweka huku kwa zimo, kwa nini nisichimbe masimo hapa ndani kwa mto? Sasa nikaona afadhali nichimbe hapo kwa mto maji masimo hiyo na nitoe mchanga hapo, maji ikija ikuwa hapa itakuwa mingi kushinda hiyo ya karatasi.
Na tuseme kuna zile dry season zitakuanga mrefu sana, unakuta maji imekauka kila mahali. Hapa haijawahi kukauka.
Hakuna siku moja inaweza kauka. Wakati inakauka na achana nayo sipandi, ndio watu wa area wapate kuchota maji.
Oh, unawapea for free.
Nawapatia free.
Na tuseme mtu hapa wa area kuna shamba kama ile sasa, akitaka kutumia hii maji kupiga na mashine pia anyoshe mimea yake, unalipisha ama unapeana?
Kwa ajili ya wakati inapita hivi siwezi kukataza. Lakini wakati inakuja kusimama tunakataza kwa ajili ya watu kukunywa maji. Na ng'ombe nini.
Oh, wafanye kunywa, yeah.
Hapa ng'ombe zilikuwa hazipati maji, zilikuwa zinatembea hivi zikitafuta maji.
Kwa hivyo umesaidia community kwa
Ng'ombe community hapa tu imesaidika kwa maana ng'ombe zao, mbuzi, nini whatever, hata watu kuchota maji kupeleka nyumbani, sasa wanachota hapa kwa kutumia.
Okay, sawa. Nataka tuende the next place. Tuende wapi?
Yes. Tutapita hapa.
Yeah, tunaweza pita.
Na hapa tu sijui kama kutakuwa challenge kana kasichana ama kama akako sisi tuko sawa.
Akako. Haina taendelea. Mbeo niwe nayo.
Niba.
Ino wajue nayo.
Ini ni ndana sio.
Yamde.
No ni otomane bando si.
Ndipe ndomania. Ana ni ngwepa. Ndomania miti ona ngano ile.
Kwa hiyo kama sina uwezo wa simiti ya waterproof, hii simiti ya kawaida haiwezi fanya
Iwezi fanya peke yake.
wakati wa kiangazi.
Iwezi fanya bila waterproof. Simiti hii ya kawaida. Lakini haiwezi enda hata ikuwe muda nini gani.
Kwa hiyo ulianza kuchimba.
Hii iko na urefu gani? So umesema sasa hapa ni nini unafanya hapa?
Hapa ni mahindi na maharagwe tutapanda pahali pamoja.
Aha. Unachanganya tu hapo kwa hiyo mtaro moja.
Tuchanga na hiyo mtaro mmoja.
Alafu sasa hii ndio utapigia maji.
Hii ndio tutapikia maji. Sasa ikijaa maji hivi 7 days.
Wow. 7 days. Ndio weke ingine.
Ndio weke ingine. Sasa itakuwa rahisi kwa maana si mvua ni kama, wacha tuzungumze tuseme ya kwamba kama ni 7 days kwa mwezi ni mara ngapi? Si 4, mara
4 times tu.
4 times tu.
Na hii shamba yote, mtu aliniuliza hii shamba yote venye iko kubwa hivyo, unapiga inachukua muda gani kupeleka maji round yote?
Sasa hapa generator ni tatu
Oh.
ama nne. Sasa zinapika maji kutoka asubuhi 11 mpaka jioni wakati wa kiangazi.
We, 12 hours.
Zinaweza kuwa moja, zingine ziko hapa zinapeleka nyumbani, zingine zinapeleka pande hii, zingine zinapeleka pande hii, zingine zinapeleka pande hii.
Na si unatumia petrol nyingi sana
Natumia kala around
per day.
per day naweza kutumia 10,000 ama 12,000. Lakini ujue ya kwamba hata kama nikitumia kile ambacho nanyunyuzia kitakaa.
Kwa hivyo lakini nao hiyo per day unasema hiyo ukipiga hiyo siku peke yake hiyo na spend 7 days ndio wapigia tena.
Yes.
Lakini nao shamba nao si unaendelea kutukuza saa hiyo. Kwa siku unaweza kuuza kama pesa ngapi?
Kwa siku wakati kuna nini kwa siku hata 30,000 tunaweza uza ama 20,000, italingana na kile kiko vile kuko.
Eh. Kwa hivyo siku moja una spend 30, 20, 10,000 kupiga, alafu kwa siku hizo saba hiyo times 30 hiyo unatengeneza around 200 plus. Ah, hiyo ni faida, hakuna hasara hapo.
Inaweza kuwa zaidi. Hakuna hasara kwa maana saba na inakuwa.
Unaona kwetu ukiona hii mkuyu, tuseme unataka kuchimba kisima, naona hii kikuyu, chimba kisima hapa sasa, hiyo mahali iko, hiyo ni maji.
Iko hapo kuna kisa.
Hiyo ndio tumia natural.
Kwenye mti lazima
Hiyo nameanga mahali kuna maji na hii mti ingine. Naona hii mti wa acacia hii Hii acacia hii inakaa yellowish, yellowish.
Ah.
Hiyo mahali inameanga hapo kuna maji. Si unaiona pale kwa mtu?
Ah. Inamianga.
Hiyo ni natural indicator ukitaka kufind out maji na una mashine ya kupima.
Ah.
Kwenye mkuyu.
Mkuyu.
We, wajamaa hapa wako wira. Sasa hawa wanakuanga kila siku ama ni
Kila every day, every day. Huyu mtu naandika kutoka mwaka to mwaka.
hawa ni wa mwaka permanent?
Permanent. Hata kama kwa vibarua wako, no, hadi mwaka to mwaka.
Na umeamua kufanya kazi. Na ni nini ilikuvutia ndio uamue kulima with this magnitude yani?
Wakati nilikuwa, unajua wakati nilianza ibada hii, watu walikuwa na matusi mengi sana. Lakini mimi nikaona ya kwamba badala ya kuwa ninaitisha mtu sadaka wala watu wanatoa sadaka, hata mimi ibada inasimamishwa hapa na hakuna mtu ananitolea sadaka. Sasa sadaka tu ni wakati mtu amepona anafikiria kutoa, na hata ukienda hautasikia nikikupigianga simu nikikwambia umeenda wapi, kwa maana mimi sina hitaji.
Anakuja kurudisha shukrani. Hello, ulienda namna gani?
Nikikuona hata naambianga watu, mimi nikikuona sijaona sadaka, mimi nimeona mtu ako na shida. Sasa nitaangalia shida, siangalii sadaka. Na hata sadaka kama ni kutoa, wanatoa wakati wake.
Kuna mtu mwingine aliandika hapo kwa comment section akasema wakati wachungaji wanaitisha mbegu, huyu amejipandia yake.
Yangu ndio hiyo. Sasa ndio sababu nimeona ya kwamba badala ya nini sasa watu wa huku hata hao wa huku area. Sasa wote wakichota maji hapa. Kuna siku moja mvua ilienda miezi ngapi? Miaka ngapi?
Miaka 3.
Miaka 3 kumbuka. Watu walikuwa wananitukana wakiniita mtu mbaya, mtu wa majini, mtu nini, anachimba hapa. Basi mvua iliponyesha, Jordani peke yake ndio ilikuwa na maji. Ng'ambo hile hakuna, ng'ambo hii hakuna, mlimani hakuna.
Kwa ule mtu mbaya watu wakakujia maji hapo.
Maji nayo iliingia hapa ikiwa safi kabisa, maana nilikuwa nimechimba. Basi watu walikuwa wanainama kuchota maji hapa, wakaabudu Mungu.
Walipoinama.
Basi nikakataa, hata nikasema sitapanda chochote, watu wachote maji.
Walikuwa Watu wachote maji.
Wakachota kutoka kila pahali, hata wengine wa kuuza wanapeleka kwenda kuuza.
Ukakuwa kama ile wakati wa Yosefu alilisha Misri miaka 7. Na sio Misri peke yake, inasemekana ni kama alilisha dunia mzima.
Miaka 7. Dunia mzima.
Ya, kama watu walikuwa wanatoka Israel wanakujia chakula hapo, which means na nchi ngapi ambazo ziko rekodiwa zilikuwa zinachukua maji hapo ama chakula hapo.
Kuna mingi ile ilikuwa na sababu ndio Israeli ndio walitajwa. Kwa hivyo mimi wakati huo hapa ndio nilikuwa nimechimba wakati huo na nikatengeneza vizuri. Watu walikuja, walikuwa wanasema ya kwamba hau mtu ametengeneza nini hapa, hii ni mashetani. Basi hata wao ndio waliibatiza. Niliposoma hao ndio walikuwa wanasema hapa tunaenda wapi? Tunaenda mto Jordan. Wapi? Kwa mtumishi. Mto Jordan. Wapi? Kwa mtumishi.
Wengine watu walisema, wengine waliniambia Ruto hahitaji advisors, akuja aone mtumishi, ajue venye ya kucreate job, kucreate kazi, na aache kupeleka vijana Warabuni, acreate kazi, watu wote wafanye kazi, wapate kazi na wapate chakula, unga iteremke.
Maji iko wapi? Iko huko. Watu wafanye kazi wapate chakula. Hata watu nilikuwa nimewaambia Ruto hawezi teremsha unga. At least nyinyi mulime na Mungu anyeshe mvua, Ruto hawezi teremsha unga. Atatoa wapi hiyo ya kuwalisha? Hata mkinunuliwa huko kutoka ng'ambo, ni nani analishwa na mwenzake jirani atosheke na aridhike? Hakuna. Kwa hivyo nikaambia watu lazima tulime na tuombe Mungu alete mvua. Na hiyo ndio tulifanya, na mimi nikapendeza na kuwa nikapendekezwa sana na kulima. Mimi napenda sana kulima.
Wow.
Sasa unga kule Kilifi imefika 160 ile 2 kg.
Sasa nilikuwa naambia watu sio Ruto atelemshe unga. Mfalme hakuna pahali anaweza telemusha unga. Lakini Mungu akiamua, nilikuwa nimeambia watu Mungu akiamua unga uteremka.
Ni watu wafanye kazi. Hata Kenyatta alipochukua usukani hii wakati wa uhuru, aliambia watu warudi mashambani, na watu hawakuelewa juu watu wamekaa pale town wako na mashamba na hawana kazi. Ile kazi unafanyia matatu asubuhi na chakula na landlord basi.
Naona kazi. Unajua watu waliosoma sana wanasemanga ya kwamba mahindi haina chochote na shamba haina chochote. Kweli haina chochote, lakini ndio kuna hekima ya Mungu. Unaweza fuga mbuzi miaka 2 na uuze 3,000 ama miaka 5 Na uuze 5,000.
Mm.
Lakini kuwa ya kwamba afadhali hiyo mbuzi yako, kwa maana ndio uhai.
Mm. Mm. Mm.
Afadhali mahindi ya gunia 2 ya shambani kuliko mahindi ya gunia 5 uliyonunua.
Uliyenunua. Alafu ngoja hapo kuna watu hapo kwa comment section na nimefeel kwamba nikusomee kwa maana wame comment zingine za ajabu sana. Huyu anaitwa Stefano anasema huyu jamaa ndiye pastor wa ukweli, wengineo wote ni waongo watupu. This pastor is living in 2040. Supposing all pastors around the country do the same, Kenya would change for better. Asante sana. I'm watching from Leicester, UK. Kwa ile timu ya mpira.
Asante sana.
Yeah, kuna mwingine pia anaitwa Magdalene Muchokia anasema I just love the positive vibes Kenyans are sending to one another with these free teachings. Good people like this in this video. Sasa mimi na wewe are encouraging Kenyans, telling us that no matter where you are, you can survive and make it. Thank you so much. Huyo amesema kwamba watu kama mimi na wewe tunafundisha bure watu. Tumefungua akili ya watu wengi sana, wakajua kwamba wanaweza kusurvive mahali popote na wa make ikuwe productive, yani ikuwe inaweza kuwa na uzalisho. Wengine wanasema, mwingine anasema, huyu anasema FM, anaitwa FM Morning Star, anasema well organized any land can be productive. Ukambani is not dry compared to Israel, Dubai or China. We need tactics for harvesting water during rainy seasons. Penye unafanya.
Hata ndio mimi nilisema ya kwamba badala ya watu kupewa shilingi 500, hao wabunge wangekuwa wanafungia watu hii mto kidogo kidogo, wanaweza saidika na watu.
Si ndio hiyo?
Nilileta hata watu wa serikali walikuwa
Wanataka wapite sokoni wapea watu 500 500, vijana wachonge mkoka, ndio wao wanawakuta wapi mpaka siku ya kura wakuja kuwakuta wapi, wapewa 500 wakapige ku na watu hawachanuki, watu hawachanuki, wanasubaa hapo.
500 wapi hapa wakapewa kura.
Akiwa shambani anajua hata kupata.
Na hii mto yote hii, maji yote hii, jua ya kwamba si ndio hii inateremka saa hii inaenda wapi?
Utapatikana wapi? Kama
Si inaenda yote
inaenda baharini, inaenda kutokea huko kwenu Kilifi.
basi. Na kuna mito gani hii na kuna mito kiasi gani ile inapitisha maji? Si ni mingi hapa inaweza
Mwingine anasema Lydia Owano, huyo ni Mjaluo, anasema Israeli hakuna mvua lakini wanavuna kwa wingi. Haters will always talk negative. God bless you. Anasema wale wanaokuchukia wataongea mambo ya negative, mambo mabaya, lakini wajua kwamba huko Israel pia hakuna mvua na watu wanavuna. Wanatumia hii irrigation. Hata Israel siku hizi wanachota, wanapiga maji ya bahari na wanasafisha, inatoka hiyo chumvi, wanalima nayo.
Unaona sasa hii kulima hii saa hii hakuna siku moja nitasema hakuna mvua, kwa maana saa hii mbegu hii zangu wakati si nimepanda sasa, nitapanda saa hii. Wakati nimepanda hii mbegu saa hii natumia ile maji inapita na tena ya mvua. Sasa kuna pahali itafika, unaona hizi zangu kuna pahali itafika niache kunyunyuzia hii. Sasa naenda kupanda zingine, zile nitapanda na hii maji itabaki.
Wow, that is it. Na saa hii kwanza unapanda na mvua, saa hii kumenyesha kila mahali naona.
Saa hii napanda na mvua, hii inasaidika na mvua. Sasa taenda huku uone kule vile nimeipanda.
Aha. Kuna Joshua Kio amesema, kabla hatujaenda, Joshua Kio amesema kazi nzuri sana, unasaidia watu wengi, hata serikali inafaa ikusaidie, umecreate job kwa wingi. Huyo ni Kio. Mwingine amesema Devi Malux amesema hii ndio kazi ya Mungu kamili, ya kufanya kwa matendo.
Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, maandiko inasema ya kwamba King Suleiman alichimba visima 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 za kunyunyuzia miti wakati wa kusoma Mhubiri 2 inasema ya kwamba alichimba visima visima ili kwa ajili wakati wa kiangazi ananyunyuzia ile miti midogo. Sasa nami niliimba hiyo siri hapo kwa King Suleiman. Sasa ndipo nikafanya
Hiyo midogo isiponyunyuziwa itakufa.
na
Okay, hapa kuna mwingine ameenda upande mwingine, anaitwa JPJJ. Anasema I have to comment on the cameraman. He was very fantastic here. Cameraman umekutwa leo. Okay. Amefikiwa. Tony Ndunda. Huyu ni rafiki yangu sana. Ni huko Kilibasi. Naye anasema hapa we learn every day. Drought iko kwa kichwa. Ukame uko wapi? Uko kwa kichwa. Nitasoma, wacha nisome tano briefly tu alafu tuende the next. Aha.
Mary Mlewa anasema huyu ni pastor wa mfano kweli East Africa, sio Ukambani peke yake.
Mm. Mm.
Okay. Anasema mwingine anaitwa S Njau anasema look at this brother showing all of us what everything is possible with hard work.
Mm. Yes.
Yaani kwa kazi ngumu, kila kazi kila kitu inawezekana.
Mm.
Mutisya, this mchungaji is first class.
Mm.
Anafundisha watu neno la Mungu na ukulima.
Mm. Mm.
God bless him and uplift him and prosper him.
Amen.
Amen.
Mm.
The most mwingine naye Afro D, David TV, huyu ni kijana wangu, rafiki yangu sana.
Mm.
Anasema the most informative video I have ever watched from this channel. Keep them coming, Mutisya. This is inspirational, a very productive content. Sasa tufikie hapo, wale wengine wakajisomea hapo kwa comment section.
Ah, asante sana.
Otherwise, unaona generally hizo hakuna negativity, watu wote wamefurahishwa na ile kazi unafanya.
Wamefurahi. Asante sana.
Ya, na pia hata mimi nashukuru Mungu kwa kuniita huko because hata ile siku ulikuwa unaniita sikuwa naelewa.
Huko naelewa.
Sikuwa naelewa unanionyesha nini. Unaniambia uko moja Christian Church, nafikiria uko moja hapo East State, nakwambia tukutane hapa Katex. Kumbe ni huko.
Ni ukubali.
Imagine pia kwa hiyo video labda leo tufunze kwa pamoja, lakini nikipitia hiyo video nilijifunza mpaka nikasema acha nikajifunze nikiona na
Yeah, si ni kweli.
Mm.
macho, kumaanisha kuna wengi watakuja.
Mm.
Kidogo tu hapa tukiwa na wewe. Yeah, to my viewers, eh. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Moses Mulu kutoka all the way from Kilifi. Aliona video yangu na akasema kwamba atanitembelea ile siku anaenda kwa mchungaji tena tuende na yeye, na ametoka Coast jana asubuhi, amefika Nairobi, tuko huku na yeye ajionee maajabu. Wale wote mnataka kuja mjionee na msome, pastor amesema milango imefunguliwa.
Mm. Mm.
Yeah, na ni free of charge. Not unless utake kuleta mbuzi.
Yes. Karibu. Ba tuizila baaju. Tunapita kwa hii nini?
Ah, huko ni kuzuri huko.
Lakini hapa ni napita kutengeneza hiyo madhabahu ili kwa ajili ya huyo mto.
Aha. Ah. Oh, ukuta kwamba wakati mko na ubatizo mnaweza kuwa mnaweka sherehe huko.
Sherehe huku.
Aha. Ama ibada hapa.
Ama ibada hapa, ikuwe na ibada hapa.
Wow.
Mm.
Chonjo kabisa.
Mm.
Hii ni apple hii.
Hiyo ni hapo.
Huyo ni Wambugu.
Mm.
Unaona huyu Josh? Huyu ni Wambugu apple. Hata hii nimepanda kama miti 300 huko Kilibasi na nitaongeza.
Mm.
Ni maji tu, hakuna mti huku kwetu hauwezi kukua.
Hii inapandwa stem.
Hii ni stem.
Ni stem lakini huwezi kupanda ifanye vizuri. Kuna wale wanajua venye wana graft ya.
Lazima wanaanza wana graft.
Hiyo ndio inaanza kusaidia. Mahali the Ark of the Covenant ilipitia.
Hii ndio River Jordan,
Ndio hii sasa yenyewe. River Jordan. Huyo ni John, aliniambia ni John the Baptist.
John the Baptist, yes.
Okay. Aha. Alafu sasa hiyo mto maji inaendelea kupanda hivi. Maji inaendelea inapanda hivi mpaka kule tulikuwa.
Mpaka kule.
Alafu kuna kitu nimenotice hapa kwako. Almost rangi yako theme color ni blue. Why blue?
Blue because Israeli wanatumia blue. Hata hiyo ndio Mungu alinionyesha mara ya kwanza.
Israeli.
Hata sikuwa najua, unajua vitu vingine nikifanya, hata sikuwa nasoma kwa Biblia. Nilikuwa nafanya mpaka naipata kwa Biblia. Nikifanya naipata kwa Biblia.
Unaifanya na unakuja kuituka pale. Na ni kwa nini Israeli wanatumia rangi ya blue? Because niliona rangi yao, bendera yao ni white na blue.
Siangalie huku juu utapata white na blue. Mungu wao ako juu mbinguni.
Oh, haki ya nani? Hebu nini nasikia?
Angalia. Hapo angalia juu.
Ni white?
White and blue.
white and blue. Kwa hiyo Mungu wao
That is our color.
Kuna revelation mingi sana iko hapa hii dunia watu hawajai kuona.
Hujaona? Hii white and blue iko juu.
Ehe.
Sasa Mungu wa Israeli ndio ako juu mbinguni.
Ehe.
Sasa ndio anasaidia Israeli na wale wanamwamini kupita kwa wana Israeli. Hao wanabariki.
Mwasiwa haki ya nani? Wa. Hiyo ni revelation kabisa. Sijawahi kujiuliza ni kwa nini rangi ya Israel inakuanga tu white and blue, lakini yetu iko na rangi mingi, nyekundu, green, nyeusi, nini.
Yes. Mm.
Unasikia moja ni ya damu, ingine ni ya ingine ni ya nini, ingine ni ya nini. Na hiyo Israel venye walimwaga damu hivi wakiteswa huko duniani, hawakutaka kuimpress radio.
Mm. Hata hawakushindwa siku moja. Wao wanatumia Mungu wao.
Anatumia Mungu wao.
Eh,
Nasomanga kuna wakati kuna nini, kuna vita ilikuwa inaitwa Yom Kippur.
eh,
Yom Kippur hata iko kwa Biblia.
mm,
Hiyo vita inji ni saba ziliungana.
mm, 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 mm,
Ilikuwa Saudi Arabia, Egypt, Jordan, Syria, Sweden, Lebanon, nini, ilikuwa nchi kama si tano ni saba.
mm, mm, mm,
Sipige Israel.
ah,
Na saa hiyo Israeli ndio walikuwa wamekusanyika tena 1948.
ah, ah,
Hawajakaa, ndio wamekusanyika, wametoka nchi mbalimbali, hata lugha ija harmonize kwa sababu kuna wengine wametoka Germany wanaongea Kijerumani bado walisahau Kijihudi, wengine wametoka, wakaamua wamalize Israeli kabisa.
ah, ah,
7:45 in the morning, hizo nchi zikiwa tano, kwanza ziligongwa zote, kila mahali kuna bara, kuna mandege, ziligongwa zote na Israeli, hakuna ndege iliamuka.
ah, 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 iliamka.
Alafu wale walikuwa wametumwa waingie Israeli ndio wakilipua waanze, wakitoroka sasa juu waligongwa kiasi ya kwamba hata communication ilikatika.
Ah, ilikatika.
Wakaenda kukuta sasa Israeli walienda mbele, wangojea kwao, either kuuawa ama kusurrender.
Ah, ah.
Walisurrender wote wote wote.
Israel, hata unakumbuka wakati wa Elisha, yule mwanamke wakati wa mtumishi wa Mungu yule alienda kwa Elisha ambaye alikuwa anaitwa Naaman. Unakumbuka alikuwa akipanga, mfalme wa Syria akipanga jambo yoyote kwa siri yake, Elisha alikuwa anaambia mfalme wa Syria.
Elisha anaambia mfalme wa Israeli mapema.
Mfalme wa Israeli akauliza, ni akina nani katikati ya sisi ambaye tukipanga jambo anaenda kuambia, anaenda kuambia kunena kwa mtumishi wa Israeli,
Kwa jeshi la Israeli.
kwa jeshi la Israeli wala kwa mfalme wa Israeli. Mwanamke akajitokea akasema, haujajua ya kwamba Israeli kuna nabii ambaye anaambia mfalme chochote unatenda katika nyumba yako ya siri.
Hata saa hiyo nabii yuko juu juzi walitandika watu vibaya sana huko Gaza.
Hapo huko Israeli mimi niliitwa na Mungu kwa njia hiyo na kutumia hiyo agano. Nikifanya jambo lolote sikuwa najua kama iko katika Biblia.
Lakini ukaipata pale.
Lakini nilikuwa nafanya hivi, napungua hivi Biblia naipata iko hivi.
Na baadaye unafungua Biblia unakuta iko hapo ndani. Hiyo ni revelation. Na kuna watu bado wanasema wewe mambo yako si haiko straight. Kuna wengine anasema wewe jihadhari na wewe pastor si mzuri. Mimi nikamwambia mimi niko na shida gani na pastor mimi?
Hawezi, mimi hata mimi nilianza kuambiwa hivyo na watu wengi sana, lakini saa hii wakati mtu anapatwa na shida ndio atajua mimi ni
Naweza shika hapa? Okay.
Wakati mtu anapatwa na shida ndio anajua mimi si mbaya.
Akipata na shida ndio anajua si
Wakati unapatwa na shida, wakati ndio utajua ya kwamba unatembea hii dunia hospitali zote, utakuta mtumishi ujue ya kwamba mimi siko against mtu, niko naingia ndani nafanya kazi ya Mungu.
Uliniambia kwanza walikupinga wakakupinga wakasema vitu yako si sawa, ni za majini na nini, then kiangazi ikakuja wakakutanishwa na wewe na maji hapa wakikunywa, na unajua akipiga chote wanaabudu wanasujudu.
Kiangazi ikakuja, wote wakapiga magoti hapa wakichota maji. Nilikuwa nawaambia, hata nilienda injili nikawaambia, nani hajapiga magoti huko Jordan? Nilienda injili nikauliza, ni nani hajapiga? Hamjajua mliabudu Mungu wangu nyote. Hata pastor anakunywa hiyo maji, analetewa hiyo.
Waliabudu wote.
Ni nani hajapiga magoti huko? Wote walipiga magoti, kwa maana ukitembea hiyo mto ilikuwa imekauka huko, ilikauka hata nini, ndoboi zote zikawa zina maji. Basi
Zile ndovu za moto hazikuwa na maji.
Jordani ilikuwa maji safi ikiwa imejaa hivi vile unaona. Maji safi. Kwa maana kulinyesha mvua moja na hiyo mvua ikaleta kama maji kasafi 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 kasafi, na ingine ikawa inatoka chini. Sasa maji ikakuwa safi kabisa.
Wakasema hii, wakauliza nani anasafisha hii maji na inakuanga nyekundu?
Watu walikuwa wanakimbia wanakuja hapa. Unaenda wapi? Kwa mtumishi. Wapi? Jordan. Maji iko wapi? Kwa mtumishi Jordan. Na hapo wote walikuwa wanapiga makoti kuchukua maji, kuchota maji wakiwa nje. Mto ukikauka, kila mto wote ulikuwa umekauka. Lakini wote wakainama wakasema Mungu ako hapa. Wakati nilijenga hii picha, walikuwa wanasema vibaya sana, lakini walikuja kuibandika jina.
Maana niliwaandikia hapa, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Iko katika
Yohana Mbatizaji. Wow. Na alikuwa amejifunga mshipi, mshipi yake bado iko. Yeah, so iko sawa. Sawa mama, pita. Pita, uka pita.
Ukaweze na baba.
We. So unasema hapa hakuna chuma imetumika.
Hapa hakuna chuma na situmiangi chuma.
Ni mawe tu umejengea.
Ni mawe tu.
Iko kokoto unakoroga unaweka ama ni mawe unajengea hivi na?
Kokoto hii tunajenga juu ya kokoto.
Oh, unakorogea. Sasa hapa unaweka mbao, unaweka mbao, unakorogea. Inaendelea kupanda. Unaona pia umeweka nguzo. Hizo nguzo pia hazina chuma.
Hapana.
Kokoto tupu.
Hii ni kokoto, ni mawe nimejenga na nikapika kokoto.
Sasa kama waterproof unatumianga kiasi gani waterproof? Kwa mfuko moja ya simiti waterproof unaweka kiasi gani?
Waterproof moja ama mbili. Moja na kitu italingana ni wapi najenga.
Kilo moja. Oh, na si ni expensive sana.
Ni expensive.
Kwa mfuko moja wa simiti naweka waterproof kilo moja.
Lakini
Inakuanga imefungwa kikilo, si ndio? Ah, yeah.
Inafungwa kwa mfuko mmoja.
Wow. So umesema always, na ndio maana sioni leakage hapa. Unajua kuna watu wengine unaonanga mahali kuna hizo ma gabions kama hii, unaona huko kunakuwa na unyevu na unyevu, lakini huko ni dry kabisa.
Hakuna unyevu.
Ah, hiyo nimepata idea because hata kuna vitu yangu najenga jenga nimerealize kwamba zingine hata nahitaji hiyo waterproof. Ah. Na pia kuna simiti ingine ya fireproof.
Kwa hiyo twende polepole.
Fireproof, yeah.
Hapa ni kokoto, simiti ya kawaida, alafu unachanganya waterproof, alafu na mawe.
Kokoto na mawe na changalawe.
So hiyo mawe inapangwa juu ya hiyo mchanganyiko wa kokoto na nani na simiti, alafu naweka jiwe hivyo hivyo.
Wah, hebu tufuke. Hebu tufuke Jordan. Tuchukue clip tukifuka. Hapa tunafuka mto Jordan sasa.
Amechukua maji hivi.
Of course.
Mto Jordan. Na hii kwenda chini hivi iko deep sana.
Watu wale sasa najiandaa, nataka kubatiza watu. Yule anataka kuja kubatizwa, ninatangaza kwa watu wote, yule anataka aje batizwa, anataka kuja kubatizwa.
Wanga kwa mwaka unabatiza mara ngapi?
Naanza batiza, najua nabatiza. Siku ile nilibatiza watu 300 na watu 300 nilibatiza na wakati nilifungua hapa.
Batiza watu 300.
300 pale.
Aha.
Hiyo ndio Baptist Pond iko pale, kuna pale pameandikwa Welcome to River Jordan.
Aha.
Baptist Pond iko pale.
Wanafukia na wanapandia hapo.
Hata hapo katikati kuna njia.
Oh, ya kutoka.
Njia ya kuja na hata kutokea hapo.
Na sasa hivi venye kuna maji mengi hivi, hiyo imefunikwa, huwezi batiza saa hii.
Hatubatizi saa hii, tunabatiza wakati maji imeenda chini. Hapo ndio
Na kwa hivyo tuseme kuna wakati wa kubatiza, tuseme mtu amekuja saa hii na anataka kubatizwa, hawezi kubatizwa saa hii.
lazima kukuwa na mipango. Hatuwezi kubatiza.
Na kuna classes zile mnasomesha watu ndio waelewe ubatizo ni wa nini ama oh.
Tunafundisha watu. Watu unakuja kubatizwa, unafundishwa nini maana ya kubatizwa.
Aha. Aha.
Kwa maana maana ya kubatizwa ni kuoshwa dhambi zako pia. Matendo yako uliyetenda, maovu yako uliyetenda. Sasa uamue ya kwamba utabatizwa na uache dhambi, uache matendo unayotenda ambayo si mazuri kwa Bwana. Kwa hivyo hiyo ni neno moja ya kutakasa watu kutoka katika giza, na tena uwe una uamuzi wako ukijiamulia mwenyewe. Si lazima ukuje tukubatize, ni kupenda kwako.
Na sasa ukijenga hapa, ulikuwa kwa mafikira uko na mto Jordan ama wewe ulikuwa unafungia maji ya kulima?
Wakati nilijenga hapa, nilikuwa naambia watu, unajua tuko na pahali pengine tunapaita Mount Sinai, ambaye pande za kwetu, ambaye tulikuwa tumetoka huko Mount Sinai, hapo tulikuwa tunaenda kuombea watu huko. Sasa tukarudi huko, nikaambia kwamba ni kubatizana. Sasa hii mto iko hapa, lazima maana tuna sanduku la agano itengenezwe, ndipo sanduku la agano lipite katikati, na ndipo tupate kubatiza watu.
Basi nikaja nikapanga mipango ya kuja kubatiza watu na tena tukajenga, ndio sanduku la agano likapita katikati. Hata utaiona katika YouTube watu wakipita katikati na mafundisho iko kwa YouTube.
Iko kwa YouTube eh? Nitakuwa nikishare link hapa kwa comment section ndio muone kwa YouTube nini wanga kinaendelea ile siku hatuko hapa. Alafu sasa serikali yako kuingilia kwamba unatamba na mto, unajua kuna ama uchukue license permit ndio uweze kufungia maji, kuna vitu kama hizo zinaendelea.
Serikali wakati ilistakwa mimi natenda kitu kibaya, walikuja wakaangalia vile kulikuwa nao, hata hawakuuliza chochote, waliona nasaidia watu, watu wakafurahia, na wao wakafurahia, wakaniambia, wakaambia watu wakipeleka kesi zangu wanaambiwa hapana.
Ah. Ni kama huko Makueni kwetu, gavana wetu Kivutha Kibwana alichimbia watu silanga kubwa, na jamaa moja akakuja akapanda maembe na machungwa mengi na akaleta mashine akaanza kuweka maji. Watu wakaandamana kuenda kushtaki, huyo mtu atatumalizia maji. Kivutha Kibwana akawaambia, na simuende hata nyinyi mupande yenu.
Sasa kazi ni nini?
Sasa hapa tuko na nest. Hii ni nest, ni nyumba ya ndege hii. Nimeipata hapa kwa mto. Kama imetolewa kwa ile miti kwa hapa ilianguka. This is good nature.
Asante sana.
Kwa maji imepitia.
Rangi ya Israel na bendera yellow ndio tujui ni ama yellow ni ya Mkamba.
Rangi ya Israel. Yellow, hebu nikuulize, wakati kila rangi hapa inaongea Mungu. Kwa maana wakati matawi hii ikikauka inaleta rangi gani? Si inaleta yellow.
Inaleta yellow.
Sasa kila kitu yote iko wakati wake, mnafundishwa kulima, mnafundishwa kuna wakati wa kila jambo.
Na pia hii blue inaonyesha maji.
Inaonyesha maji. Blue inamaanisha utukufu, white ni usafi.
Wow. Na unajua ni kwa nini unaonanga maji ikiwa inatoka kwa picha ikiwa blue? Ni ile sky, ile ikireflect hapa maji ikiwa clean ina reflect na ikiwa mbali unaona ikiwa blue.
Yes, ni ile yes. Unaona kama ni blue.
Wa?
Tupite hapa, tupite hapa hivi.
Tupite wapi?
Hapa hivi. Ndio tuone mto wote, uchukue mto wote. Tunafunga kwa stages kwa sababu huwezi fungia pahali pamoja na useme isijae matope, itajaa matope. Unapunguza hizo matope. Sasa inakuja na bila pressure mingi. Sasa
Na hapa kuna hii inakaa kama ilifungiwa, hapa kuna hii nyasi. Ni nini?
unaona hapo nilikuwa nimefungia samani na ngunia.
Kwa hivyo magunia ndio yameshika hapo.
Nilianza na magunia haya ndio.
Kwa hivyo ulianza na magunia, ni kitu ilienda gradual.
Nilianza kufungia na magunia hivi.
Ukaendelea kuimprove ndio akakuja mawe na kokoto.
Nikaona ya kwamba inaleta hasara. Nikaona ya kwamba nianze kujenga na kasement. Sasa nikaanza kujenga kidogo kidogo ikakuwa.
Hiyo ni poa. Hizi ziko ready. Kuna ile changa tumeacha huko, hii iko ready. Ingine umeona tukiwa nyumbani venye zimeletwa hapo, zile zimekauka, ziko ready. Kwa mtumishi hakuna njaa.
Njaa kuna. Hapo chumame hapa chukue mto vile inaenda hivi.
Unaona hiyo mto?
Uchukue vile inateremka.
Simiana. Hiyo ni River Jordan kabisa. Unajua River Jordan maji yake inakuanga nyekundu hivi kabisa. Ndio Naamani alikataa kwenda kuoga.
Alikuwa anakataa.
Akasema huko kwao Syria kuna maji safi sana. Sasa hiyo maji ya kwao ilikuwa safi na imsaidii.
Na msaidii.
Ambiwa enda uoge hapo wewe mara 7.
Akaambiwa tu na mfanyikazi wake, tafadhali. Si ungeitishwa pesa ungefanya, ungebotoa.
Enda. Si ndio? Ungeitishwa pesa ungetoa hata dhahabu. Alikuwa amebeba by the way. Unamkumbuka ile alibeba mpaka Gehazi akakimbia akakimbia tena akajificha akaenda kuchukua. Na yeye akapatwa ni hiyo ukoma. Mambo ya Mungu ni ngumu.
Hata watu wengi walikuwa wanataka kunisaidia nikakataa. Wakinipatia pesa.
Baadaye wataanza kuchukua hiyo utukufu. Wataanza kusema ingekuwa si mimi. Sasa umeona ile zile trenches zile pastor anapanda mahindi nazo. Ni tofauti na zile mabox za makabeji hizi.
Mahindi tofauti.
Na hii by the way, mbona hiyo umepanda mahindi peke yake na ile ingine iko na nyanya, cabbage, sukuma?
Hii mahindi hapa pale tuliondoa maharagwe, tulitoa maharagwe.
Oh, mbozo. Maharagwe ya. Wow.
Si unaona sasa?
Hiyo ni mahindi sasa. Inakuja. Yaani hapa kwako hakuna siku ya kupumzika.
Kila siku kunapandwa kitu. Kila siku ni kazi. Hapa ni kwa Magufuli hapa. Hapa kazi tu.
Kazi tu. Pale pia kulifungwa.
Hiyo ni maji ingine imefungiwa. Hiyo juzi tulianza na hii.
Tulianza na ile iko chini.
Tulianza, kuna ingine iko chini tena. Usifikirie ni moja.
Na hiyo shamba ndio imetoka huko.
Mimi nataka kwanza tuone kuna avocado ilikuwa imezaa sana ile siku, ilikuwa wapi?
Ile hapa tuteremke hapa.
Ni hapa. Hebu tuende kwa hiyo. Tuone nayo secret ya avocado. Na malenga, mchunga msiangukie cabbage. Pole pole.
Cabbage ndio inaanza kuform.
Hizi ni changa hizi. Na hizi hazipasuliwi na mvua, naonana kwetu zikinyeshewa zinapasuka.
Ngani hizo?
Cabbage, avocado imezaa kweli kweli.
Hii ni fuete hii. Hii ni fuete hii.
Hii ni fuete. Hii wanga inakuwa ina ile inaifanga ikiwa green, haitani black.
Oh, hii rangi yake ni green tu hata ikiwa.
Rangi yake ni green.
Hii nasikia kwa kula ndio iko sawa kabisa. Ile Hass nao ni ya mafuta sana sana kwa export.
Unaona sasa? Kukiwa maji inazaa throughout.
Na tena inazaa, kona naona onyesha hiyo imezaa bado hiyo iko na maua.
Hii imezaa, hiyo ni maua.
Umeona ile maua? Oh, inazaa through juu ya maji.
Juu ya maji.
Wow. Hizi ni nzo zako pia. Na zile za kawaida.
Tukamene. Sasa hivi kuna fertilizer tumeweka. Fertilizer ile wa kupanda. Sasa tumeweka fertilizer na tunarudi tuweke manure.
Ile DAP.
Mbolea.
Sawa. Ni ile ya Masinga, Tana River na huko ile ya stima.
Ni saba.
7. Na 7 pia ni namba ya Mungu.
Ai, pesa sihesabiki.
Hauwezi kujua kukadiria ilikukosti ngapi.
Siwezi kuhesabu. Siwezi kujua lakini ina cost. Lakini afadhali
Alafu nduma, unaona nduma? Hiyo sasa ni mtaro wa nduma hiyo. Approximately milioni ngapi?
Hai imekula milioni mingi kwa ajili ya kuchimba. Unajua kuna kuchimba chini na kuna kujenga
Oh. Na ni kitu haufanyagi kila siku, kila mwaka, ni kila season unaongezea, unaongezea, unaongezea.
na ni kitu naongezea.
Sio kitu ulifanya mara moja. Sasa hii ndio Hass.
Hii ndio hasi, hata hii ni yangu, hii hapa ni kwangu hapa.
Hii ni Hass avocado hii.
Hii ndio hasi.
Hass inakuanga iko na ndundwa hizi. Na hii ikiiva ina turn black.
Ile yenye inapendwa na watu wa mafuta.
Hii ni ya export hii. Yeah. Hii ni ya export. Na kuna vile inatolewa.
Nilikuwa nimepanda mboga saa hii tunataka kutayarisha tena.
Hey, na kuna shamba kubwa. Na hii shamba kubwa yako, hii shamba ni eka ngapi yote?
Unajua zingine za kupanda
Tuseme ni eka kama ngapi tu useme hivyo.
approximately kama ni kidogo itakuwa 10 acres.
10 acres. Na 10 acres yote ikiwa utilized vizuri kulimwa ni a lot of land.
Kama ni kidogo.
Yeah, big land.
Ama zaidi inaweza kuwa hata ama zaidi.
Alafu kuna mchicha. Unaona hii ni mboga, hii ni mboga.
Hapa ndio nilikuwa nimeipanda mchicha hapa.
Lakini sasa hii mnaona sasa iko msituni. Mluya akifika hapa ako kwa mboga. Sasa unataka tuende wapi?
Hapa kwa mahindi hizi zingine.
Oh, kuna mahindi ingine juu. Mchungaji, hata naona hii shamba sio eka 10 unasema. Imepita. Hii naweza kuipea kama 20. Mimi nikipeana roughly.
Ni zaidi.
Huko bado ni kwako huko.
Kwangu ni hapa juu.
Lakini hao bado wanatumia maji.
Wakitaka wanatumia.
Lakini hao wamepanda na mvua.
Wanatumianga na mvua. Hapa kulikuwa cabbage. Hii sasa ni mahindi.
Nini? Oh, kulikuwa cabbage chini. Wa, hizo sasa ziko tayari. Na zikiwa tayari wakati wa mvua ziharibikangi.
Zinatolewa sasa, zinaendelea kutolewa kukaushwa.
Oh. Wa? Kweli.
Panda hivi. Chunga hapa usiteleze kama ile wakati mwingine.
Hapo kuna teresa.
Unaona sasa? Mahindi ni hizi. Hapa kulitolewa cabbage.
Wa, na hizi mahindi. Hey. Unaona? Mbili mbili. Umerealize? Unaona? Mbili mbili. Mbili mbili. Unaona? Umeona tatu? Eh. Eh, hii. Wa. Wa, wa. Wa. Kweli. Hii ni mbegu gani?
Mahindi ni
DK 831.
Ile DK 831. Hiyo ndio inafanya vizuri huko.
Ndio napandanga mimi.
Wa. This is wonderful.
Hii napanda hivi, kwenda hivi mpaka kule.
This is
Na kwenda hivi.
Iko mpaka huko kote.
Iko mpaka kule juu.
Yeah, hebu tuende tuone. Alafu nimerealize hapa kwako haupendi machungwa na maembe sana. Ni nini?
Si ati sipendi lakini
Unataka tupande? Oh, malenge.
unaona malenge ni haya.
Eh, hebu kuja. Ona malenge. Kila kitu yote iko hapa. Hii ndio ile chakula Timo anakula. Sasa hii kwa sababu ya ugonjwa. Hii inakuanga na boost immune kabisa hii natural foods.
Tupande hapa.
No? Hapana.
Acha tupike huku anga hapa.
Yeah.
Sasa unainua kidogo unafikisha pahali. Si unajua maji ni kupita tu. Sasa unaenda unainua the place. Hapo iko.
Next season nakuja unapanda.
Next zone unaangalia maji ilipopita hapo imefika wapi. Unaona, ukiona ya kwamba hiyo haiwezi kupungika tena, unaenda mbele unapungia ingine. Maji haiwezi ndizo zimetolewa ziko huko. Zimetoka hapa.
Na pia kulikuwa na cabbage.
Hapo.
Mahindi kwa shimo moja. Unaona tomato imepandwa na mahindi shimo moja.
Oh, si ndio hii ile ilikuwa kwanza hata hii imeiva. Unaona?
Hata hizi.
Hii imeiva. Yeah, hii imeiva. Ya, sasa hii ndio shamba nilikuwa nasema. Sasa kama sasa hii nyanya ilikutwa hapo na hii mahindi wakati inatoa hii flowers, haiku affect kumwagikia hiyo.
Hapana.
Ulifanya nini ndio si affect?
Kwa hiyo hapo unaanza tomato kwanza, alafu ndio uje upande mahindi ama unapanda pamoja.
Hii ilipandwa pamoja.
Napanda pamoja safari moja.
Hii ilipandwa pamoja kama.
Maana yote ni ya 3 months. Sasa haiwezi affect.
Inatoka pamoja na imejaa jaa hapa kabisa. Wewe cheki mahindi.
Haina ugonjwa kabisa.
Haiwezi affect, napanda safari moja. Na ukiona zote zimeanza sasa kuharvestiwa.
Kule
Bora uchenji mmea ule umeweka hapo na uweke mbolea.
naweka mbolea. Sasa hapa ni kwa ndizi.
Kamwana ni nyachio nokita.
Sasa hizi ndizi ndio zikuwe kubwa namna hii. Angalia hiki mti. Unazipandaje?
Lazima uweke mbolea mingi.
Aha. Hii shimo kwanza ni ya futi ngapi kwa ngapi?
Unachimba futi ya futi 2, 2 times futi 2 kwa 2 kwenda chini, futi 3 kwenda chini na 3 hivi hivi. 3 tu.
Lakini naona iko zaidi ama mnaongezanga ikipanuka mnaongeza shimo hiyo?
Tunaongeza hiyo, tunaipanua.
Oh, mnaipanua. Alafu mbolea unawekanga kiasi gani?
Mbolea tunaweka round hivi. Ndebe mbili sasa inasubiri kuwekewa ndebe mbili, ndebe mbili, ndebe mbili, ndebe mbili.
Mnawekanga mbolea after how long?
Wakati huu sasa kuna maji, ndio mbolea inafaa kuwekwa sasa.
Ndio ichanganywe na maji hivi.
Ichanganywe na maji.
Wow. Na naona kama kuna zingine ngonjwa hapo. Hizo zinakuwa na kidonda hapo kwa juu.
Hiyo ni baridi hiyo.
Oh, ni baridi. So inahitaji kupigwa dawa baridi.
Haipikangi lakini si lazima ipatwe na baridi, ni zingine tu kidogo, moja tu.
Ni moja tu, yeah, kama hii haina.
Kama hii haina.
Oh. Wow. Sasa hizi mandizi unauza kama unauzaje kama hii moja tuseme imekoma hii ni pesa ngapi hii moja?
Hakuna moja tunauza less than 1000. Maana zinakujiwa na watu wa chadhe nini.
Hii moja tuseme one above 1,000.
1000.
Ukiwa na 100 uko na 100,000 hapo hapo hivyo.
Yes, iko hivyo.
Na ingine inakuja. Hiyo ni permanent, hiyo ishangi hiyo. Okay, sasa hizi naona zimekomaa. Zinaendelea kukauka.
Hizi hapa walikuwa nyanya zimetoka.
Nyanya nazo zimetoka tayari. What? Hapa umetoa nyanya kireti ngapi hapa?
Ai, mingi mingi ni mingi, ni around tani kiasi fulani.
Ha? Tani kadhaa. Na mahindi unaona kama utatoa gunia ngapi?
Mahindi niko na mingi, mahindi nitatoa gunia karibu mahindi. Kwa mfano kama sasa ukiangalia hivi mahindi siwezi kuvuna less than 100 and something wakati mahindi ya kiangazi.
Gunia 100 and something bags wakati wa kiangazi.
Yes. Wakati jana juzi nilikuwa nimevuna around 180.
180 bags.
Yes.
Hapa hapa.
Huku na kule.
What? Alafu hiyo moja unauzanga pesa ngapi gunia?
Gunia saa hii imesimamia 38, 36,
38, 3600 kwa magunia 180.
37, yes.
Wewe hujui, utawahi kujua njaa ni nini.
Saa hii.
Wewe utawahi kujua njaa kabisa.
Kwa hivyo ukiangalia hapa mahindi sasa vile iko imekauka, hii hatukung'oa kama vile tunachuna tunapeleka soko. Hiyo hapana. Hii sasa ni ya kushaka, ni kwa ajili ya kuuza na magunia hapa hivi na pale pande ile ingine.
Kuna watu wananunua ile mbichi.
Sio kidogo.
Sawa sawa.
Na hapa pande hii hata hapa ni kwangu hapa.
Mahindi ya mtumishi kamba inajulikana. Sababu hata kama imetolewa utapata hii stock tayari, utajua ni ya mtumishi.
Hiyo stock unajua ina kwa mtumishi.
Yenye si ya mtumishi utajua hata asipokuambia.
Na huko ni kwako pia kule.
Huko bado ni kwangu.
Hiyo ni yako.
Hiyo ni yangu.
Juu wakati tuliingia hivi, hii mahindi tu peke yake ndio ile capture last time. Tukaona mbona hii mahindi na huko kwingine hakuna, lakini hii mahindi na iko na nyanya ndani.
Napandaka na nyanya.
We, hiyo hiyo.
Si unaona nyanya ilipanda na haina ugonjwa.
Hiyo kupanda na nyanya sasa, hiyo ndio kitu nimechukua. Na hiyo it will help me kujua venye nitafanya na huko.
Hiyo hoho itabaki hapo.
And the, yeah, tell.
Sasa nipande mahindi tena na hoho nipike dawa irudi tena mpya.
Nao mahindi hii hoho inakula hiyo maji ile mahindi inakula na they don't compete because hazikulangi the same nutrients. Yeah? Yeah. Wow.
Iko sawa.
This is wonderful. Mnaonaje watu? Watu mpo? Maneno ndio haya. Na mtumishi is leading by example. And so tukiwa na watumishi 10 kama hao Ukambani hakuna njaa tena.
Hakuna njaa.
Mwolyo hakuna, ni operation ni mwolyo out.
Sasa watu wanashangaa nikipanda hivi nikichanganya, lakini walikuwa wananiambia kwamba haiwezi kuwa. Sasa nikapanda na nyanya, nyanya nikavuna, mahindi bado nikavuna.
Watu tu lazima waseme, umefanya hii huwezi toka.
Na walikuwa wananiambia hivyo, lakini
Wakamba, kuna Mkamba wa kwetu tunamuitanga maoni kwa sababu kila kitu hata ile hajui, hata ukapanda kitu hajui, akija hapo lazima akupee maoni na atakuatea makosa kwambie hii itafanya kwa sababu ya hii na hii. Kuja hapa one flag. Na hiyo nyumba mpya hiyo iko na hiyo mabati ya blue hivyo, hiyo ni ya nini?
Hiyo ni ya brothers ndio tunajengea hapo.
Oh, oh, ile ulikuwa unaniambia last time. Na imepanda haraka.
Hao ni ya imepanda haraka.
Last time tulikuta ikiwa haija nini? Haijapanda hivyo.
Hiyo ni ya brothers.
Huku sasa ni Mitaboni. Hii milima ni ile. Hii ni milima gani?
Hiyo inaitwa mlima wa Iveti.
Iveti ndio imefika mpaka huku. Ile inatokea Machakos huko mjini.
Hapo hiyo ndio Iveti. Hiyo ndio Mbee, kuna Mbee pale.
Mbeya najua Mbeya kuna friend yangu anaitwa Pastor Julius hapo.
Kuna Dhinu kule.
Dhino napajua, Dhino ndio kwa kina ule Musyoki wa Kalambia Boys Band.
Musyoki.
Onesimus Musyoki. Kwa alizaliwa hapo. Hapo Dhino, lakini akahamia Mali.
Okay.
Yeah. Na pia kuna Ngoleni.
Vizuri.
Ngoleni iko wapi?
Koleni ndio ile.
Ngoleni ndio ile hapo ni kwa Ndiki Mulwa.
Unaona pale kuna kaa kana kuna blue inatokea hapo.
Hapo ni kwa kina Ndiki Mulwa hapo.
Ndikimola.
Ni rafiki yangu. Na hapo Dhino pia kulikuwa na mwimbaji mwingine alikufa, alikuwa anaitwa Nyarobi.
Nyarobi na Muksubu.
Aaron Kivungi.
Aaron Kibungi. Yule aliimba na Mwambi Aaron Kibungi.
Tulienda mazishi yake hapo.
Na hapo kuna watu wengi. Hapo mbele, hapa mbele hapo kuna kwa kina Mwasandunga. Ule aliimba Mitaboni Town Choir. Kothi kwa Usia yule alikuwa, unakumbuka?
Mwasana Mwasa ni rafiki yangu.
Hata mimi ni rafiki yangu.
Mwasa rafiki yangu.
Wow. Alafu Kathiani hapa hivi.
Kathiani iko pande ile kwa mjano wa Mulinge.
Kwa Mulinge hapo. General, former General Mulinge the late hapo. Hivyo hii area na kwenda Fulia iko wapi?
Yule iko pande ile.
Tule tulilima tule. Alafu hizi ni Kangundo, hii ni Kakuyuni.
Naona hii Kangundo, hii ni Kangundo, Kakuyuni iko pande hiyo pia.
Kakuyuni. Yes. Oh, wow. This is nice.
Unasikianga uone ndio hiyo masini hapo.
Oh, ni haha. Sasa mtumishi, kuna watu wanataka pengine kutembea, sijui unaweza kuwaambiaje kwa kamera wale wanataka kutembelea wakuja kuona hii maneno?
Yule anataka tu akuja anitembelee, mimi naweza kumsaidia, tutaweza kusaidiana. Si mimi nimsaidie, kila mtu anaweza saidia mwingine. Unaweza kuja na maono yako nami nikuwe na ile yangu. Sasa tunaweza kufundishana hivyo. Kwa hivyo mtu akija hapa simkatazi, hata kama ni nani.
Na namba ya simu unaweza kuwapatia, wameniitisha sana mpaka.
Namba ya simu yangu mtaandikiwa hapo ni ya nani, utawaandikia tu
Hapo kwa comment section. Hapa chini kwa screen utawaona.
hapo chini kwa screen utaipata namba yangu kwa simu. Kwa hivyo ni 07 0701 033 128. Hiyo ndio namba yangu. Mtu anataka mafundisho yoyote, wala ukitaka maombi yoyote unaweza tembea. Kwa hivyo 0701 033 128, hiyo ndio namba yangu ya simu. Yeyote akuja kwa mafundisho namfundisha.
Asanteni sana. Sasa tutazidi kuwasiliana na tutazidi kuwaletea mambo moto moto katika hii channel ya Mutisya Maweu Bench. Kwa hivyo muendelee na kusubscribe, msubscribe. Kama hujawahi kusubscribe, subscribe. Tukutane hapo kwa comment section hapo chini. Pole, nataka kuongea Kikamba juu hiyo ndio my main penye nilianza channel. Tukutane hapo kwa comment section tusikie maoni yenu, lakini tuwapeleke kidogo hapa kwa mchungaji tuone mambo ingine hapa ndani kidogo na masista.
Yes, asante.
Hapa tuko Bethel, the heart of Bethel, Jacob's only place. Hapa chini ukiangalia ni the Lord God of Israel. Na kama mnavyojua tuko hapa kwa mtumishi, tumekuwa na mtumishi the whole day. Sasa tumekuja kumalizia hapa kwa altar ambao tuko na sisters and brothers. So tutakuwa tukizungumza na baadhi ya wao ndio watueleze wao ni kina nani na wanafanya nini hapa. Kwa hivyo tegeeni hivyo. Habari zenu. Nyinyi wa mnasalimianaje?
Mzuri.
Mungu ni mwema kila wakati na wailu.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Sawa sawa. So acha tuanze na sister hapa, naona ako na kipaza sauti. Hebu jiintroduce, wewe ni nani?
Okay, Sister Miriam Mbula of St. Joseph Umoja Christian Church Madhunya. Yeah.
Hapa sasa.
Ndo hapa.
Umetokea na wapi huko kambani kwetu?
Okay, nimetoka mahali panaitwa Kayani. Si mbali sana ya ng'ambo ile ingine.
Hapa ng'ambo ile. Aha, yeah.
Yeah.
Okay. So si utueleze uliwazaje kwa ulikujaje hapa na ni role gani una play hapa?
Okay, first, in the year 2014, I had a very strong inner calling from God. Nikasikia Mungu akiniambia kweli nimtumikie. That time nilikuwa nimemaliza form 4 2013. Pia nimelelewa in a devout family and nilikuwa nakuwa encouraged sana na church activities kutoka utotoni, na hapo kupita katika ule wito niliousikia na pia kukuwa influenced by role model, which is Sister Helen. Naweza karibia. Sister Helen being my role model is also my aunt. Ni sister wa babangu na nilikuwa highly influenced by her that okay, kwa Mungu ni furaha na kwa Mungu kuna amani, na kuangalia ile maisha amekaa, nikakuwa influenced sana na nikaona pia nami nijitolee kumtumikia Mungu na hata pia kutumikia wengine kama ulivyo wito wa utawa.
Oh, yeah.
Asante.
So yeah, that was in 2014 ndio ulikuja hapa.
Yeah, in the year 20.
Since 2014 mpaka today, what have you gone through ama what have you been doing?
Okay, since 2014, first I joined the first class of sisterhood, which is the novice, where I served for 3 years, being introduced in the church activities and all the community work that each and everyone has to go through under novice. Then I went also through postulant for another 3 years. That was in the year 2020. And that's when I went through my second vows to be a sister. After the first vows were after the novice 3 years in the year 2017, and also in the year 2020 nikaenda hizo vows zingine za kuwa postulant, ya kwamba nimejitolea hata kutumwa katika huduma ya Bwana, kwa maana sisi ni postulant sisters, huwa tunatumwa kuhudumia watu na hata pia kwa kazi ya hata like right now I'm in Mount Kenya University, nasoma kukuwa mwalimu, kwa hivyo nitakuwa nahudumia watu katika education, serving others.
So hiyo masomo yote ya sisterhood ulisomea hapa?
Nilisomea hapa kwa mtumishi. Yeah.
Walimu wako hapa ama walikuwa wanatoka mahali wanakuja?
Mwalimu mkubwa wa kwanza ni mtumishi na wa pili ni Sister Helen.
Oh, yeah.
Yeah, kwa maana ndiye mkubwa wetu katika hiyo sister.
So sasa University of nini MKU unasomea education?
Nafanya education, bachelor degree na specialize under maths and chemistry. Yeah.
Watu wengi sana wako na imani, wanaamini kwamba masomo si lazima. Mbona hapa mna value masomo sana juu? Hapa tukiongea na mtumishi nasikia huyu amesomea hapa, kaenda university, huyu amesomea hapa, ako college, huyu
Ukiangalia hata kwa mitume wa Yesu wote walikuwa wamesoma. Luka alikuwa daktari. Je, kweli hata kama alikuwa mtume akiwa daktari, si alienda through university akakuwa daktari? Na akiwa daktari vile akajitolea kumtumikia Mungu. Nami nimeamua kumtumikia Mungu na hata pia katika masomo yangu nisome nikuwe mwalimu, lakini bado ndani ya Mungu. Yeah.
So saa hiyo umepitia hizo vows zote, sasa uko full sister, eh?
Nimebakisha moja, the final vows. Bado nimo katika hali ya masomo ya kanisa, kwa hivyo bado nangoja after other 6 years ndo nitakuwa nimefikia the final vows.
6 years.
Yeah.
Yote inachukua how many years?
It should be 12 years.
Wa. Na hapa kwenu mnakuanga kama Catholic, kwa sababu Catholic unafikanga mahali sasa kabla hujapitia ile the final vow now, unaambiwa decide sasa, now it's now or never, kwamba unataka kuendelea ama you can be set free uende uolewe na
Yeah. Yeah. In Umoja Christian Church Madhunya, hiyo tu ndo the process. The first one kwa novices, the first 3 years ni ile hali ya kwanza wewe ujichunguze kama umependa maisha ya kukaa kwa kanisa. Na hapo ndio hawa watoto wetu wamo katika hiyo stage ya novices. After that, watakapopendezwa na maisha ya kanisa, kwa saa hii tumo nao tunawafunza, watakapopendezwa na maisha ya kanisa wataingia in postulants. Ile sasa mimi niko hapo nayo, ukishamaliza under postulant unajitolea kutumika sasa. Najitoa katika utumishi wa kanisa, katika ibada, katika kila jambo ambapo naongozwa na watawa walio wakubwa wangu kama Sister Helen. Wanapo niamuru nifanye jambo, I must show obedience.
Sure.
Then after that, after the postulant, nitakapo graduate under that class of postulant, sasa ndo nitakuwa kweli niulizwe nimeamuaje. Sasa kama nimeamua kumtumikia Mungu daima na milele, sasa ndo nitaingia the final vows.
Okay.
Yeah.
What is your vision or future plans?
Yes.
Yeah, in your life?
My future plans, nimekuwa na hili jambo ndani ya moyo wangu sana. Ningependa kuona kanisa letu limekuwa na pia mimi nimtumikie Mungu kuendelea. Yeah.
Amen. Hebu tupatie sasa your mentor na teacher. Na yeye pia tuambie jambo.
Yes.
Karibu sana sister.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Sister Helen, kwetu ni Kaijani. Huyu ni mtoto wangu. Year 2000 ndio tulianza hii kanisa.
Wewe ni founder member?
Ni founder member.
Wewe.
Ndio tulianza hii kanisa. Na mimi nikajisikia ndani ya moyo wangu, maishani mwangu yote nimeamua kumtumikia Mungu. Na nikaamua nadhiri zangu na wito wangu nitavilinda.
So katika hiyo miaka yote tuseme achievement so ile inakufanya proud, useme you are proud of those years since 20 2000 and 2000.
Yes.
Those are 24 years. What can you say you are proud of achieving?
Mimi nilipendezwa kwa maana kuna changamoto mingi ambayo tulipitia. Lakini katika hizo changamoto tumeona mkono wa Bwana. Hata katika mapito mtumishi aliyopita tulikuwa tunaandamana pamoja. Akichopa pande kwa maana askari walikuwa wananizuia, unajua nilikuwa mtoto mdogo. Sana pita pande namfuata namfuata, hata sasa nikaamua kumfuata yeye.
Na sasa penye sasa ulijiunga na hii kanisa, initially kwani ulikuwa mna familia yako wanaabudu hapa?
Familia yangu, mamangu, babangu alikufa akiwa hapa.
Hapa?
Alikuwa anaabudu.
Nasema before 2000 now huko nyuma.
Hapana, hakuwa anaabudu hapa. Babangu alikuwa anaabudu MBC, mamangu hakuwa anaenda kanisa.
ABC Kayani. Unajua Nyange?
Namjua Nyange, namjua, hata najua kwake.
Rafiki yangu. Okay, sasa saa hiyo venye ulitoka ABC kwa mfano, ukajiunga na kanisa mpya ambao pengine watu wako wameielewa. Huko kwenu nyumbani watu walikuchukuliaje ama walikuwa wanasema nini ama wanakuambia nini?
Huko kwetu wengine walikuwa nakubali, wengine hawakuwa nakubali. Lakini mamangu na babangu wakaniunga mkono.
Wow, that's nice.